Elimu duniani sio karatasi. Elimu duniani ni una maarifa yapi uliyobaki nayo katika ubongo wako, ambayo utakapokuwa unaonekana una display katika jamii, katika utatuzi wa changamoto kwenye jamii inayokuzunguka, watu wanatafsiri uelewa na capacity ya elimu uliyoipata, kwa sababu lengo la elimu huku duniani kwa kweli ni kutatua changamoto zile zinazotuzunguka katika jamii zetu. Sasa hands on ni jambo la msingi sana, mafunzo kwa vitendo. Kutolea mfano mdogo sana, university moja ya China, natolea moja ambao wanafunzi wetu wanakwenda. Wanafunzi wanakwenda kusoma kozi ya IT. Kozi ya IT wana specific, wanataka kusoma coding kwenye upande wa software developer. Anasoma chuoni miaka 2, anakaa kiwandani mwaka mmoja na nusu akiwa ana develop software, alafu miezi 6 anaomalizia anarudi darasani, wana finalize mfumo wa utengenezaji wa hands on, ili anapotoka chuoni asiende tena kujifunza. Anapotoka chuoni awe aliandaliwa kukidhi soko la ajira inayomzunguka. Yaani uwekezaji usiwe tu ni wa school fees, alafu baada ya kumaliza chuo naanza uwekezaji mwingine wa kumtrain tena huyo kijana. Haya ni mambo ambayo ninayaona, na to be honest, mimi nipongeze, kuna jitihada kubwa sana ninaziona kwenye vyuo vikuu vyetu vya ndani. Nimeona hivi recently, sijui hata kama ndani ya siku 6-7, University of Dar es Salaam akisaini mkataba, nadhani ni TPSF wale, ni upande wa nani binafsi. Ikiwa programu ile itafanikiwa, alafu mwanafunzi anayesoma UDSM akajua nikitoka pale UDSM kwenye upande wa mwaka mmoja ama mmoja na nusu nitakuwa kiwanda fulani, ninajaribu kutransfer skill based on the knowledge niliyoipata kutoka darasani, na kuhakikishia sio tu sisi wa Tanzania, wa Kenya, wa Zambia, wa South Africa, wa Malawi watajaa hapa. Ni mtazamo wa curriculum. Hawa wakuu wa taasisi katika elimu ya juu nchini nao kuna sehemu wameona hilo, ndio maana ya ku-exchange haya maarifa. Na maadamu tunafanya ndani ya muda mfupi sana, foreign students watakuwa katika nchi hii kwa sababu mipaka imefunguka. Na mfano tuwachukue wa Sudani, wako tayari hapa. Ni mifumo hiyo ya ku-accept collaboration, lakini nje ya Wasudani ukienda kwenye hizo hospitali utawakuta Waingereza, utawakuta watu kutoka Canada wanafanya mafunzo kwa vitendo kwetu. Ikilinki hiyo kati ya chuo kikuu na vyuo vikuu marafiki vya nje, basi tutawatumia wale kutuletea idadi kubwa ya wanafunzi wao. Tutatengeneza network na kuboreshana wanafunzi kwa wanafunzi, tutafungua mipaka, vijana wetu watapata nafasi kubwa sana katika opportunity za dunia hii. Kwa Global Education Link kwa miaka 16 sasa tumekuwa tukiona hili, na ndio mchango wetu mkubwa katika taifa hili la Tanzania, kwa sababu yako yale tunayoyaona Malaysia tunayaleta Tanzania, yako yale tunayoyaona Uturuki tunayaona China, tunayasema. Tunapoyasema na tukapeleka vijana wetu katika mataifa hayo, basi na wao si wanaendelea kukua, wakirudi nchini na wale waliokwisha rudi, iko siku wanaendelea kupata nafasi ya kuchange mitazamo katika taasisi wanazofanyia kazi, na ndiyo kuendelea kupiga hatua. Kupiga hatua ni kidogo kidogo, lakini ni lazima iwe na kuanza. Tumekwisha anza kama taifa, na sisi Global tutaendelea kushauri, tutaendelea kuonyesha opportunity ambazo wenzetu nje ya nchi wamekuwa wakifanya. Lakini nitoe wito tu kwamba wanafunzi wote ambao wanategemea kupata matokeo ya kidato cha sita mwaka huu, ama wale wanaotegemea kumaliza diploma, master katika vyuo vikuu vyetu, degree, na wakatamani kusoma vyuo vikuu vya nje, wao waelewe kwamba Global Education Link ndio sehemu sahihi. Kozi unayotaka kusoma, gharama kuwa ni affordable, lakini twende kwenye vyuo vikuu tutakavyohamisha maarifa kwa manufaa ya nchi yetu.